Yeah, karibu ndugu mtazamaji, na kwa pamoja tunataka tuangalie mbadala za bidhaa zitokanazo na maziwa ya wanyama. Mbadala za bidhaa zitokanazo na maziwa ya wanyama tunaita alternatives to dairy product. Yeah, tunajua kabisa kwamba maziwa yanayotokana na wanyama zinatuletea vitu mbalimbali na vitamin kwa kupita kiasi. Kwa mfano hao wanyama kama ngamia ambao pia maziwa yake ni mazuri sana hata kwenye mfumo wa uzazi wa kina baba, lakini hata maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi na wengine wote wale ambao unawajua. Kwa mfano tunasema kwamba mtu mzima inatakiwa apate miligramu 1800 hadi 2000 ya madini chokaa, yani calcium. Hii ni sawa na lita 2 za maziwa kwa siku. Yes, huyu mtu akiweza kupata kiasi hicho kwa siku, basi anaweza akaepuka na matatizo ya mifupa kama wataalamu wetu wanavyotushauri, lakini matatizo ya mishipa ya fahamu, lakini pia hata matatizo ya misuli na ufyonzaji wa madini ya vitamini D ya 3 kwenye utumbo mdogo, small intestine. Kwa hiyo maziwa fresh ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu kama tulivyojifunza, kama tunavyoona na vitu kama hivyo. Na wengi tunatumia maziwa fresh. Yes. Na tunasema kwamba hao wanyama tunaweza tukapata mbadala ya maziwa kutoka kwenye vyanzo vya mimea, tunaita plant based milk, na ikawa ni mbadala ya maziwa yanayotokana na wanyama. Bahati mbaya au nzuri kwamba kuna baadhi ya watu wakitumia maziwa ya wanyama wanapata allergies mbalimbali au mzio mbalimbali. Ina maana wengine wanavimba, wengine na wanawashwa, wengine wameshindwa kabisa kutumia tangia utotoni mpaka hapo walipofikia. Kwa hivyo hao watu inabidi tuwasaidie kwa kuwatafutia vitu mbadala, watengeneze maziwa mbadala ambayo inatokana na mimea ili waweze kukaa vizuri na watapata virutubisho vile ambavyo walikuwa wanapata kwenye maziwa ya wanyama. Isipokuwa tu watakosa baadhi ya vitamin kidogo, tutakuja kuangalia, lakini sio haba. Unaona, kuliko kukaa tu na vitu vya namna hiyo. Sasa hebu leo tujue kwamba hizi mbadala za bidhaa zinazotokana maziwa ya wanyama zikoje kutoka kwenye vyanzo vya mimea, kama somo linavyosema hapa, mbadala za bidhaa zitokanazo na maziwa ya wanyama, alternatives to dairy product. Unaona? Yes. Kuna mbegu za aina nyingi sana ambazo tunaweza tukapata maziwa ambayo ni yakatufaa kabisa na ikawa mbadala ya wanyama. Unaona? Hebu sasa tuangalie hizi mbegu. Lakini kabla tujaenda kwenye mbegu moja kwa moja, lazima tuangalie tabia za hizi mbegu ambazo zinatuzalishia maziwa. Mungu naye ni mwema. Kuna maziwa ya wanyama, lakini kuna maziwa ya mimea. Lakini pia kuna nyama ya wanyama, lakini kuna nyama ya mimea. Kwa hivyo tutakuja kuangalia tu, ni Mungu tu atupe afya njema, tutakuja kuangalia moja baada ya nyingine. Yes, tuangalie tabia zote za hizi mimea kwa ujumla kwanza kabla hatujaenda kuangalia mbegu chache ambayo inaweza kutupatia maziwa. Tunaita common characteristics in all plant-based milk. Yeah, cha kwanza kabisa ni kwamba hizi mbegu zinatupatia protini pamoja na sugar au sukari kwa kiasi kikubwa. Hizi ni sukari ambazo ni natural kutoka katika hizi mbegu ambazo tunaenda kuangalia. Kwa hivyo zinaweza zikatufaa na zinatuzalishia protini kwa kiasi kikubwa sana ambayo inatuongezea nishati. Lakini pili, kuna madini chokaa au calcium. Ingawa sio kwa kiasi kikubwa sana kama maziwa nao, kama calcium inayotokana na maziwa ya wanyama. Kwenye maziwa ya wanyama kuna calcium kwa kiasi kikubwa mno kuliko maziwa yanayotokana na jamii za mimea, ila sio haba pia. Lakini pia kuna madini chuma. Sasa kwenye madini chuma kidogo mimea inaonea maziwa ya wanyama, kwa sababu maziwa yanayotokana na wanyama, kwa sababu ina madini chuma kwa kiasi kikubwa sana. Mfano, maziwa ya soya ina madini chuma mara 5 zaidi ya nyama, maziwa na hata mayai. Unaona? Kwa hiyo ni kwa kiasi gani hivi vitu nitakuwa tuvibalance, tusibase tu kwenye kitu kimoja. Unaona? Lakini pia zina omega ya 3. Lakini pia kuna madini mengine ambayo yanaweza kutusaidia, yana mafuta ya aina ya monounsaturated fat kwa kiasi kikubwa, mafuta ambayo hayagandi na huweza kufyonzwa kiurahisi katika miili yetu. Lakini zote zinakosa kitu Kinachoitwa lactose. Lactose ni aina ya sukari ambayo inapatikana kwenye maziwa ya wanyama kwa kiasi kikubwa. Unaona, tutakuja kuangalia somo hilo. Siku tutakuja kuangalia tu somo kuhusiana na aina za sukari ambazo tunazipata kwenye vyakula tunavyokula kila siku. Kuna hizo fructose na zingine nyingi. Kwa hivyo hiyo ni faida mojawapo kwamba zinakosa hiyo lactose ambayo pia inaweza pengine ikaleta matatizo mengine tusipozingatia matumizi yake. Lakini pia zinakosa kitu kinachoitwa cholesterol au lehemu. Hii ni habari njema. Lehemu tunajua kwamba ni hatari katika afya ya moyo. Unaona, inaongezea matatizo makubwa labda kama uzito mkubwa, unene, obesity, lakini pia inaweza kapelekea matatizo ya pressure, blood pressure na vitu vya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba kwenye mbegu zinakosa lehemu. Hii ni habari nzuri kabisa. Unaona, hata jamii za karanga hatuwezi tukapata lehemu ambayo inaweza katuumiza. Unaona, kwa hiyo zinakosa lehemu. Wakati lehemu tunapata kwenye maziwa. Ndio maana wengine wakikwambia mwingine anaweza kuambia bwana, mimi nikinywa maziwa ya wanyama yani nanenepa sana kwa sababu ina cholesterol. Kwa hiyo ni vizuri kwanza unapotumia maziwa ya wanyama ukitoa jikoni yapoe, alafu utando ule unaotanda juu, utando wa njano, unaona huo unaotoa hata mara mbili mara tatu, ili at least upunguze kiasi cha cholesterol, alafu unywe, sio mbaya sana. Unaona, haitakusumbua. Lakini hizo pia zinakosa vitamin B12, tunaita cobalamin au vitamin B12. Vitamin B12 ni very important kwenye red blood cell. Unaona, inasaidia sana utengenezaji wa inatengeneza sana chembechembe nyekundu za damu. Inasaidia katika kutengeneza chembechembe nyekundu za damu kwenye bone marrow, kwenye urotoroto ndani ya mifupa. Kwa hiyo ni nzuri sana. Lakini haya madini vitamin B12 inapatikana sana kwenye jamii za wanyama. Unaona, kwenye products za wanyama, kwa mfano maziwa, mayai, nyama. Lakini hata pia tunaweza tukapata kwenye tofu au miso au tempa. Hizo ni bidhaa ambazo zinatokana na soya. Unaona? Yes, kwa kiasi. Kwa hiyo ikatusaidia. Unaona, tunasema ni madini ambayo ni vitamin ambayo tupati sehemu yoyote isipokuwa tu kwenye jamii za nyama. Unaona, hata mboga za majani uweze ukazipata. Kwa hiyo ndio kwa staili hiyo. Hebu sasa tuangalie mbegu chache ambazo inaweza ikatupatia maziwa ikawa ni mbadala ya maziwa ya wanyama. Mbegu namba 1 tunaita ni almond milk. Yes, yaani tunasema maziwa ya tundalozi. Maziwa ya tundalozi. Yes, tunaposema almond wengi nafikiri wanaijua. Almond ni jamii za nuts au jamii za karanga ambao tuna mara nyingi wazungu wanakiita ni brain activate. Ni chakula kizuri sana cha ubongo. Unaona, hata mwanamke ambaye ni mjamzito endapo atatumia almond mara kwa mara itamsaidia kuboresha ubongo wa mtoto wake. Tunaita fetal development, kiumbe kilichoko katika kizazi. Kwa hiyo kitamsaidia sana, kitamfanya mtoto awe na akili. Unaona vitu kama hivyo, lakini pia inasaidia misuli. Kwa hiyo almond ni nzuri sana, ni tunda ambalo limetoka kihistoria. Unaona, tutakuja kuiongelea almond siku moja. Yes. Kwa hiyo ili tuweze kupata maziwa ya almond, ingawa almond inakosa, haina calcium sana kama maziwa, lakini inayo kidogo kama maziwa ya nyama. Tunaweza tukapata madini chokaa kwa kiasi kidogo, sio mbaya, ikatusaidia. Ina virutubisho vingi hata ukiacha madini ya calcium au madini chokaa. Ili tuweze kupata maziwa ya almond, naomba tusikilizane kwa makini kidogo, kwa sababu hivi vitu sitoandika, lakini kama unaweza ukafuatilia basi utaandika huko. Nitaenda taratibu kidogo hapa ili nisikuchoshe pia. Kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji ili tupate maziwa ya almond au maziwa ya tundalozi, tunahitaji almond gram 250. Cha kwanza. Cha pili, tunahitaji maji vikombe vikubwa 4, yani tunaita maji safi na salama. Pili. Tatu, tunahitaji molasses. Hii ni aina ya sukari fulani ya brown, lakini haina ukali sana kama hii sukari tunayotumia kila siku. Yenyewe mara nyingi inatoka Zanzibar, lakini Mbeya ipo inapatikana, lakini na mkoa wa Dar es Salaam pia inapatikana. Unaona? Yes, Dar es Salaam City inapatikana kwa kiasi kikubwa, na mikoa mingine ni kwa uchache sana kama Mwanza niko. Yaani ni vitu ambavyo wengi hawavijui, unaona, hasa wazungu, Wahindi, wa China ndio wanazitumia sana hata hizo almond, unaona. Kwa hivyo ni vitu ambavyo hata kwetu ni vigeni kidogo kwa sababu vinatoka nje kwa kiasi kikubwa. Yes, ukikosa molasses, sio hii molasses ile ya wanyama, hapana. Kuna ile ya wanyama unaotumia, hapana. Hii ni mithili ya sukari lakini na nini vidogo sana.
Unaweza ukipata molasses iwe ni vijiko 6, yenyewe inaikolea kwa nadra sana, ikolea haraka. Lakini ukikosa molasses unaweza ukatafuta asali vijiko vikubwa 4. Ukikosa asali unaweza ukatumia tende, tunaita dates, tende 6, unaondoa tu mbegu. Kitu kingine ambacho kinahitajika, unaona, tunahitaji nusu kijiko kidogo cha sukari wa unga wa mdalasini au cinnamon. Unaona? Yes. Kwa hiyo ili utengeneze maziwa yako unafanyaje? Hapa unachukua almond hizo gramu zako 250 unaziloweka masaa 12 kwenye maji. Ukiweka labda mfano asubuhi au jioni, kesho unatoa asubuhi. Ukitoa ukizisugua kidogo zitatoka maganda. Zikitoka ganda unazichukua unaweka kwenye blender, alafu unachukua nusu kijiko kidogo cha unga wa mdalasini, unaona, nusu kijiko kidogo cha sukari unaweka mle kwenye blender. Unachukua maji safi na salama vikombe vyako 4 unaweka mle ndani. Unachukua tende vipunje 6 unaondoa mbegu, au ukikosa unaweza ukachukua asali unaweka mle ndani, unafunika, una blend kwenye blender. Blender ni kizuri sana, au kifaa kinachoweza kutumika katika kupata maziwa hayo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo una blend mpaka iwe imesagika vizuri, alafu unatoa, unachuja mara 2. Hayo ndio maziwa ya almond. Mpe hata mtoto wako, utaona maajabu, ni kizuri sana, wewe unaweza ukatumia. Mbegu aina ya namba 2 ambayo tunaweza tukapata maziwa ni mbegu ya tunaita oats milk, mbegu ya shayiri. Shayiri ni aina fulani ya mbegu, ni jamii ya ngano grains ambayo imetumika miaka mingi sana iliyopita. Hata Wayahudi walikuwa wanazitumia pamoja na ngano. Pia ina virutubisho vingi, ingawa yenyewe ina kiasi kubwa sana cha gluten, unga mweupe au tunaita endosperm, lakini hufyonzwa kiurahisi zaidi kuliko maziwa ya wanyama na maziwa ya soya. Unaona, pia tunasema kwamba ni mental concentration pamoja na intellectual work. Kwa hiyo inafaa ili uweze kupata maziwa ya soya au shairi, maziwa ya shairi au maziwa ya oats tunafanyaje? Vitu vifuatavyo vinahitajika. Namba 1, tunahitaji vijiko 10 vya unga wa oats au shairi. Namba 2, tunahitaji maji safi na salama vikombe vikubwa 4. 3, tunahitaji molasses au asali au tende. Unaona? Nyingine tunahitaji nusu kijiko kidogo cha sukari wa unga wa cinnamon au mdalasini. Unaona? Kwa hivyo hivyo vitu ukishavipata unachukua zile vijiko 10 vya oats, alafu unaweka kwenye blender, alafu unachukua nusu kijiko kidogo cha sukari wa unga wa mdalasini au cinnamon. Ukipata ya India sio mbaya, ni nzuri zaidi, hata ya kwetu pia sio mbaya. Unaweka mle, alafu unachukua maji vikombe vikubwa 4 unaweka, alafu unachukua na tende zako punje 6 au la unachukua asali vijiko vikubwa 4 unaweka mle ndani, alafu unafunga, una blend, unasaga vizuri mpaka inakuwa safi kabisa, alafu unachuja mara 2. Hayo ndio maziwa ya oats au shairi. Tumia kwa afya yako, itakusaidia sana, na umwambie na mtu mwingine. Mbegu aina ya tatu ambayo inaweza katupatia maziwa ni maziwa ya soya, tunaita soy milk. Yes, soya ina virutubisho vingi sana. Soya ni mfalme wa jamii za legumes au kunde, yule ndio kiongozi wao kwa sababu ina vitamin na virutubisho vingi sana. Soya ina mafuta mazuri aina ya lecithin ambayo inaweza kusaidia matatizo ya kuparalyze, matatizo ya mishipa ya moyo, pressure na vitu vingine. Lakini pia inayo isoflavones. Hii ni aina ya phytochemicals, unaona, ambao ni hizi ni antioxidants ambao ni viua sumu, vinafaa katika afya ya binadamu. Tunasema isoflavones hufanya kazi sawa na homoni ya estrogen ya mwanamke katika mzunguko wa hedhi, menstruation cycle, na pia husaidia matatizo ya tunaita women disorders, matatizo ya wakina mama pale wanapokaribia kukoma hedhi, tunasema kuanzia miaka 45 hadi 55, inamsaidia mwanamke asipate matatizo mbalimbali. Kwa hivyo wengi huita soya phytoestrogen kutokana na kwamba inafanya kazi sawa na homoni ya estrogen ya kike. Kwa hivyo inafaa wakina mama, itawaepusha matatizo ya breast cancer, kansa za kwenye matiti, na hata wakina baba kansa za prostate gland, yani kansa za tezi dume, inafaa zaidi. Ili tupate maziwa ya soya tunafanyaje? Ili tuweze kupata maziwa ya soya, vitu vifuatavyo vinahitajika. Kwanza tunahitaji nusu kilo ya soya, maharage ya soya tunaita soybean, nusu kilo. Lakini pia tunahitaji maji safi na salama Vikombe vikubwa 4. Lakini pia tunahitaji tende 6 au tunahitaji asali vijiko vikubwa 4 au ukikosa molasses vijiko 6, unaona. Lakini pia tunahitaji kitu kingine, tunahitaji vanila ya maji. Vanila ya maji zile wanaziuza 1000, wale watengeneza chapati sijui maandazi wanajua, au keki sijui. Unaona? Alafu pia tunahitaji na kitu kingine ambacho tunakiita ni nusu kijiko kidogo cha sukari wa unga wa mdalasini au cinnamon. Unachofanya ni nini? Chukua soya, chukua soya uzisoak au tunasema uziloweke, au kuloweka kama itakuchukulia muda. Chukua soya zako zioshe vizuri, toa mawe, alafu pika soya zako dakika 60. Sasa na risali moja utakuwa unabadilisha maji na kauka unabadilisha. Baadaye unaipua. Ukishaipua weka kwenye maji baridi, alafu toa maganda. Ukishatoa maganda, chukua soya zako weka kwenye blender, alafu chukua vanila vijiko vikubwa 2 weka mle ndani. Vanila ya maji nimesema. Alafu chukua nusu kijiko kidogo cha sukari wa unga mdalasini au cinnamon weka mle ndani. Chukua tende punje 6, toa mbegu weka mle ndani. Unaona? Alafu chukua maji yako vikombe vikubwa 4 weka humo, alafu saga saga vizuri kabisa ilainike vizuri, alafu baadaye chuja mara 2. Hayo ndio maziwa ya soya, tunaita soy milk, yanafaa kwa kiasi kikubwa. Yes, lakini kitu kingine ambacho tunaweza pia ikatupatia maziwa ni coconut oil au tunaita maziwa ya nazi. Wengine wataalamu wengine wa virutubisho wanakiita ni white antibiotic, yani kutokana na kwamba inapambana sana na virus. Inapambana na virus lakini pia bacteria mbalimbali. Kwa hiyo coconut au coconut au tunasema nazi ni muhimu na ni nzuri sana kwa afya. Hii ni jamii ya nuts. Unajua nazi ni jamii ya karanga kwa sababu ina mafuta kwa kiasi kikubwa lakini ina maji kiasi kidogo. Unaona jamii za karanga. Kwa hiyo nazi pia ina mafuta aina saturated fat, mafuta ambayo katika hali ya mgando. Ndio maana nazi ukiangalia mafuta yake yanaganda, unaona. Kwa hiyo pia ni nzuri hata kwa kukaangia vyakula tunasema, unaona. Kwa hiyo ili tuweze kupata maziwa ya nazi, lakini pia nazi inaweza kutusaidia kwenye matatizo ya mifupa, unaona bwana. Kwa hiyo yanafaa. Mtu mwingine anaweza akachukua maziwa ya nazi akachanganya na maziwa ya ng'ombe, kwa wale wanaotumia maziwa ya ng'ombe, ikamsaidia sana, ikawa kama dozi fulani kwake kwa ajili ya matatizo ya misuli na mifupa. Tunasema kwamba ili uweze kupata maziwa ya nazi tunahitaji vitu vifuatavyo. Tunahitaji nazi mbili kubwa, tunahitaji maji safi na salama vikombe vikubwa 3, yes, lakini pia tunahitaji nusu limao. Unachukua limao kubwa unakigawa katikati, unaona. Lakini pia tunahitaji nusu kijiko kidogo cha sukari wa unga wa mdalasini au cinnamon. Unachofanya ni nini? Chukua nazi zako ziponde ponde. Ukishaziponda ponda vizuri, chukua nyama za ndani zile, katakata vidogo vidogo ili umrahisishie blender kusaga vizuri. Unazichukua unaweka kwenye blender, unazisaga zenyewe kwanza. Ukishazisaga baadaye unachuja mara mbili. Maji yake weka pembeni. Yale tunaita ni maziwa ya nazi. Nazi haina tui. Wengi tunakosea kuita tui la nazi. Nazi ina maziwa tena mazuri sana. Tumia maziwa ya nazi utaona matokeo yake. Kwa hiyo ukishachukua ukishaweka mle ndani kwenye chombo, alafu unakuja unachukua limao nusu ile unakamulia kwenye kikombe pembeni, alafu unachuja unatoa mbegu, alafu ukishachuja maji ya limao yale unamwaga mle ndani, alafu unachukua nusu kijiko kidogo cha sukari cha unga wa mdalasini unaweka mle ndani, alafu unachukua maji yako unaweka maji tayari ulishasagia nazi, unakoroga mchanganyiko huo kwa pamoja, alafu unachuja tena mara ya mwisho. Hayo ndio maziwa ya nazi, yanafaa sana ndugu mtazamaji. Lakini pia tunaweza tukapata kitu kingine kinachoitwa jibini. Jibini mnakijua tu, wanaita cheese. Unaona, jibini inatokana na bidhaa za wanyama, maziwa ya wanyama, na pia tunaweza tukapata kwenye mimea. Jibini kwa huku upande wa mimea tunaita tofu. Tofu ni nyama ya soya. Tofu ni neno la Kijapan lenye maana ya nyama bila mifupa, yani meat without bone. Mara nyingi wa Japan na wa China walikuwa wakitumia sana soya Zaidi ya milioni ya 3,000 iliyopita. Walikuwa wajui matatizo ya uzazi, ilikuwa inawasaidia sana, unaona. Kwa hivyo wakaipa jina hilo. Walikuwa wanatengeneza sana nyama ya soya. Kwa hiyo nyama ya soya inaweza kuwa ni mbadala ya jibini ambayo inatokana na wanyama. Unaona, unachofanya ni nini? Unachofanya ni kwamba unachukua soya, maziwa ya soya, yani pika soya, ukishapika soya alafu toa kama nilivyokwisha kuambia, weka kwenye maji, toa maganda, saga yenyewe kama yenyewe, alafu uchuje mara mbili. Ukishachuja weka kwenye beseni, alafu chukua limao moja kubwa, kamulia maji yake kwenye kikombe pembeni, chuja, alafu chukua yale maji weka kwenye maziwa. Maziwa yakishapoa, maziwa ya soya ukishaweka mle, koroga, unakoroga vizuri. Baada ya dakika 5 hivi utakuta kama utaona kama zinaanza kushika, yani kuganda kama mithili ya maziwa mtindi au yogurt mnaita. Baadaye chukua, weka kwenye kitambaa kisafi sana, uweka mle ndani, alafu funga, kaza kabisa, uning'iniza sehemu maji churuzike vizuri taratibu ndani ya masaa 3 hadi 4. Unaona, baada ya hapo ukitoa utakuta imeganda mithili ya mpira fulani, alafu unakatakata slice zako vizuri kabisa, vipande vipande. Kwa hivyo unaweza ukakaanga vipande hivyo kwa kutumia mafuta olive oil, yani mafuta ya zaituni, au la hata mafuta yako ya mimea unayotumia, au unaweza ukayapika ukayaunga kama nyama. Inatoka kama nyama kabisa, isipokuwa tu kwamba inakuwa haina mifupa. Ndio maana Wajapani waliita ni nyama bila mifupa. Lakini pia tunasema kwamba haitakuwa na ladha sana kama nyama nyekundu, ingawa itakuwa na virutubisho vingi na inaweza kutusaidia sana kwenye matatizo mbalimbali. Kwa hivyo jaribu kufanya hivyo. Tutakuja kufanya hivi vitu practically, unaona, ili uweze kufuatilia pale tutakapokaa vizuri. Tutaanza kuelezea mmoja baada ya nyingine namna ya kutengeneza na vyakula vingine. Tutakuja kutengeneza meat alternative, yani nyama ambayo inatokana na jamii za mboga mboga, lakini ni nzuri sana, unaona, ambayo inatokana na oatmeal, nuts na vitu vingine au soya. Kwa hivyo ndio vitu vya namna hiyo. Lakini pia tunasema kwamba pia tunaweza tukapata maziwa kwenye vyanzo vingine vya mimea, kama mimea ya quinoa seeds, pia hazeli, mbegu za hazeli tunaweza tukapata maziwa, mchele huu tunaita rice milk, pia tunaweza tukapata maziwa na vitu vingine vingi sana ambavyo pia tutaviangalia. Nashukuru leo tuko tunaangalia mbadala za bidhaa zinazotokana na maziwa ya wanyama, yani tunaita alternatives to dairy products, na nafikiri kwa namna moja ama nyingine umejifunza kitu. Nasema ni asante, naendelea kufuatilia hivi vitu, utajifunza. Kama endapo utakuwa hujaelewa vizuri, basi piga simu au comment na vitu vya namna hiyo ili niweze kufuatilia na pia nikuelekeze vizuri zaidi namna ya kuandaa hivi vitu. Nashukuru, nasema ni asante na ubarikiwe.